Kwanza kimsingi ni miongoni mwa mechi nzuri ambayo tumeweza kushuhudia Ihefu wakiwa wana nidhamu bora ya uchezaji, kwa maana waliweza kutekeleza majukumu yao kwa asilimia kubwa na kuweza kucheza kama timu, kwa maana kwamba timu ilikuwa ikiwa na mpira unayoona kwa yao kiwanjani wanakwenda kushambulia, lakini huko wakiendelea kulinda mpira, lakini pia wakipoteza mpira walikuwa ni haraka kuweza kutumia matumizi ya nguvu na wakinufaika na hali ya hewa ambayo kimsingi hali ya hewa ya kule ukanda ule inakuwa ni hewa nzito, lakini wao kwa sababu ni eneo ambalo walizoea wakatumia faida hiyo na kuwa nyuma wengi nyuma ya mpira na kuweza kunufaika na makosa ya mtu mmoja mmoja kwa sababu ya ulinzi ya Yanga na kuweza kujikuta wanapata matokeo, kwa sababu kufanya makosa ni kitu kimoja, lakini kuweza kutumia kosa jambo lingine ambalo Ihefu leo waliweza kunufaika. Kwa hiyo ni mechi ambayo Ihefu walicheza kwa disiplini kubwa, lakini pia waliweza kulinda matokeo ambayo walikuwa wameyapata huku wakinufaika na mazingira yale ya kiwanja. Kwa hiyo ni mchezo ambao Ihefu alideserve kushinda kwa sababu ampata alama tatu katika mechi ambayo kwa sehemu kubwa Yanga walikuwa kama waliweza kudominate, lakini wakashindwa kutumia nafasi ambazo waliweza kutengeneza.
Lakini tukiangaza katika mchezo wa msimu uliopita, Yanga pia ilipoteza mbele ya Ihefu bao 1 kwa mtungi, na mara hii wanapoteza kwa bao 2-1. Pengine Ihefu wanawaweza Yanga ama tunaweza kusemaje hata kupata matokeo haya?
Msimu uliopita matokeo yalikuwa ni kama matokeo ya leo, kwa maana ilikuwa ni 2-1, na kuna scenario ambazo ni kama vile zinafanana, kwa sababu msimu uliopita Yanga ndo alianza kufunga kipindi cha kwanza dakika ya 7 na baadaye Ihefu wakaja kusawazisha dakika, nafikiri ilikuwa dakika 37, mechi ikaenda mapumziko ikiwa 1-1. Kipindi cha pili dakika ya 61 Ihefu wakapata bao katika msimu uliopita, na msimu huu ukiangalia Yanga wameweza kupata goli dakika ya 3 na dakika ya 41 Ihefu wamesawazisha na kwenda mapumziko akiwa 1-1, na kipindi cha pili dakika ya 67 Ihefu aandika goli la pili. Kwa hiyo kitu ambacho kama kimejirudia ni kukopi na kupesti katika msimu uliopita. Hii kitu huwaga inaweza kutoka kwenye soka si mara moja si mara mbili, kwa sababu tayari Ihefu wametengeneza confidence na wanaamini kwamba wanaweza kupata matokeo, na hasa msimu uliopita nakumbuka Yanga walikuwa na mechi 49 bila kupoteza, na walikuwa wanakwenda wakiamini wanakwenda kuandikisha historia ya kuwa na unbeaten 50, lakini mechi hiyo wakiamini hivyo katika mazingira ambayo hawakutarajia, wakajikuta wanavunja rekodi yao na kuwa na ile rekodi ya unbeaten kuweza kuisha. Kwa hiyo Ihefu wanaamini kwamba wanaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga, na hata kama wako nyuma bado wanakuwa na msimu kuamini kwamba hata msimu uliopita tulikuwa tuko nyuma tukaweza kufanya na kupata matokeo. Kwa hiyo ambacho kimetokea kini huku kubwa, ikiwa wanakuwa wana ari kubwa pale ambapo wanakutana na Yanga.
Gamondi kimbinu tuseme amefeli, labda alikuwa hajawatambua Ihefu.
Hapana, huwezi kusema mwalimu amefeli kwa sababu kwanza magoli ya Ihefu ni magoli ya makosa ya mtu mmoja mmoja. Unaweza ukamwanza kujadili mwalimu kama palikuwa pana makosa kiufundi, kwa maana kwenye pattern au namna uchezaji, ndipo unaweza ukaanza kuquestion. Lakini ukiangalia hii leo hii Yanga walikuwa wako well organized kwenye maeneo yote ya mchezo, waliweza kudhibiti mchezo, waweza kutengeneza nafasi, lakini walishindwa kukosa umakini, na hata magoli yaliyofungwa ni kama nilivyozungumza. Goli la kwanza unaweza kuona makosa ya safu ya ulinzi, kushindwa kujua aina ya uwanja ambao wanautumia, wanakwenda kuanza kwa kupress katika eneo ambalo lilikuwa sahihi, na wajikuta wanafanya delay tackling Mwamnyeto inakwenda kuamua faulu ambayo inakwenda kupigwa na Patigele na Len Kisu kwenda kuitia nyavuni. Goli la pili wakiamini kwamba wao ndio wana deserve kuweza kupata matokeo ushindi, na kujikuta wakienda kushambulia in numbers na kuchelewa kurudi na kupelekea nafasi ya Ihefu kupata nafasi, na mtu kama Ilanfya anakwenda kupata clear chance na kuweza kuitumia. Kwa hiyo haya ni makosa ya mtu mmoja mmoja ambayo hayawezi kwenda kutafsiri ubora wa mwalimu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga hawakuwa katika ubora wao, walishindwa kutimiza majukumu yao kwa asilimia kubwa, ndio maana wakatoa nafasi kwa Ihefu kupata matokeo.
Kocha wakati anahojiwa ametaja kama moja kwa moja pengine Djigui Diarra makosa yake amesababisha Yanga kupoteza. Katika jicho la ukocha ama uchambuzi, unaona kweli ni kosa la Djigui Diarra moja kwa moja ama tu kama ulivyosema safu ya ulinzi yote?
Kwenye goli la kwanza utamlaumu golikipa, lakini utaangalia na kosa lilipoanzia, ilianzia kwa Mwamnyeto kwa kufanya kitu ambacho kilikuwa sio sahihi katika eneo ambalo ni hatari, na hasa ukizingatia kwamba Yanga wamekuwa ni waathirika zaidi wa mipira iliyokufa, wamekuwa na historia ya kufungwa magoli mengi kutokana na mipira iliyokufa. Lakini baada ya kufanya makosa Mwamnyeto, itegemea kuweza kuona Diarra anakwenda kusawazisha, na ndio maana ya mchezo wa mpira wa miguu, mwenzako anapokosea wewe unakwenda kuclear makosa. Ukiangalia Aina ya mpira ambayo anataka kuondoa aliuondoa kimakosa. Nafikiri alikuwa na mawazo mawili, aidha udaki ule mpira akaona imeshindikana, anakuja kupangua akiwa amekosea mahesabu na kujikuta anapangulia ndani. Ule mpira alikuwa anatakiwa auguse ili uweze kwenda nje moja kwa moja na pengine waweze kujipanga kwa kona, lakini wakati mwingine timing mahesabu yanakuwa kwa tofauti, unaadhibiwa. Kwa ni makosa ya golikipa ambaye alikuwa ameanzia kwenye safu ya ulinzi. Goli la pili huwezi kumlaumu golikipa kwa sababu ukiangalia safu ya ulinzi ilikuwa imefanya makosa kwa kushindwa kufanya man to man marking. Kaangalia idadi ya walinzi wa Yanga walikuwa wako wengi kwenye eneo lao, lakini hawakujua wanakwenda kwa wingi kufanya kitu gani, kwa sababu ukiangalia movement ya Mwamnyeto alikuwa anakwenda kumuini mshambuliaji mwingine, lakini Yanga ilikuwa iko kwenye free space, kulikuwa wachezaji wanne wa Yanga ambao walikuwa hawana nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni makosa safu ya ulinzi. Kwa goli la pili utazungumzia safu ya backline, lakini goli la kwanza utazungumzia golikipa, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa ule mpira kuweza kugusa na kwenda nje na kuamua kuweza kuwa kona.